Nchini Tanzania wiki hii kumetokea vurugu zilizohusisha wakulima wa korosho wilayani Liwale mkoani Lindi. Vurugu hizo ziliambatana na uharibifu mkubwa wa mali za baadhi ya viongozi wa wilaya hiyo, akiwemo mbunge, madiwani, wote wakiwa wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, pamoja na maafisa wa vyama vya msingi. Kimsingi vurugu hizo za Liwale hazitofautiani sana na vurugu zilizowahi kutokea katika maeneo mengine nchini Tanzania, ambazo zote zinahusiana na wananchi kutoridhishwa na utendaji, kuwa na madai mbalimbali wanayoona serikali haiwatendei haki vya kutosha kwa kudhulumiwa haki zao. Tulishuhudia vurugu kama hizi hivi karibuni kwa wananchi wa Mtwara wakidai gesi yao. Hivi sasa wananchi wa wilaya ya Liwale wao wanadai kutotendewa haki katika uuzaji wa zao la korosho. Wakulima wa chama cha ushirika cha Minali wamekataa kupokea fedha za malipo ya pili ambazo ni shilingi 200 badala ya 600 kutokana na bei iliyopangwa awali na serikali ya shilingi 1200 kwa kila kilo ya korosho. Nyumba takriban 14 zimechomwa moto ikiwemo ya Faith Mitambo, mbunge wa CCM jimbo la Liwale, viongozi wa vyama vya msingi pamoja na madiwani. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Lindi George Mwakajinga amesema watu kadhaa wamekamatwa kwa tuhuma za kuhusika kwenye vurugu hizo na watafikishwa kwenye vyombo vya sheria mara upelelezi utakapokamilika.
Ilikuwa ni tarehe 23 saa 9 mchana tulipata taarifa ya kuwepo wananchi kugomea kupokea malipo ya pili ya korosho ambayo walitakiwa walipwe shilingi 200 badala ya shilingi 600. Wananchi walipogomea, nilijulishwa mimi nikaelekeza kwamba hizo hela zirudishwe kituo cha polisi Liwale, na walipokuwa natekeleza hayo maelekezo, wananchi waligoma ile gari yenye pesa isiondoke pale. Mpaka asubuhi ya leo tuna jumla ya watu 50 ambao tunadhani wanahusika moja kwa moja na matukio hayo. Tunaandaa mashtaka kuwapeleka mahakamani, na wengi wao tumewakamata na vielelezo mali walizopora kutoka kwenye nyumba za waathirika pamoja zilizochomwa moto pamoja na maduka mbalimbali.
Labda tu tuseme kwamba baada ya kututangazia bei kwamba watalipwa shilingi 1,200, lakini hata hivyo katika malipo hayakufikia kiasi kile. Watu lalamiko hili linakuja kutokana na malipaji ya pesa. Labda watu tu wamechukua mtiririko huu kwa kuona hawa ndugu zetu ambaye waliyepatiwa na ajali hii kwamba wao ndio waliosababisha kuto kupata pesa.
Ya wamechoma moto nyumba yangu pamoja na vifaa vyote na mali ambazo nilikuwa nazo, kwa sababu nilikuwa najihusisha pia na shughuli binafsi za uuzaji wa pembejeo za korosho.
Dina Chahali, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.